Shalom. Ni Alhamisi, Aprili 29, 2021. Naitwa Zawadi Machibya kwa mara nyingine na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Sauti ya Rhapsody ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities, ambayo ni mafundisho ya neno yanayolenga kukusaidia ili uweke neno la Mungu katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Yanatayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Basi wakati ukiweka haya katika vitendo, hakikisha unajifunza pia neno la Mungu mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Ufahamu wa kimungu uko pamoja nasi tena leo tunapotafakari na kupata ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema tuna mamlaka. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 54, nalo linasema, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Tuko katika nyakati ambazo kuna matumizi mabaya sana sana ya mamlaka ya kisiasa katika maeneo mengi duniani. Kuna sheria za kiuadui, sera na vitendo katika baadhi ya nchi zimebuniwa kuwa mbaya dhidi ya Wakristo kwa sababu ya imani yao. Kama umeisoma habari ya kukamatwa kwa Yesu kabla ya kusulubiwa kwake, utaona kwamba aina hizi za udhalimu sio ngeni. Yesu alipitia ukatili huo wa matumizi mabaya ya madaraka ya walio juu. Yohana sura 18 inaelezea jinsi Yuda alivyowaongoza askari na maafisa waliotumwa na wakuu wa makuhani na Mafarisayo kumkamata Yesu. Akijua yote yatakayomtokea, Bwana alijitokeza na kuwaambia, ni nani mnayemtafuta? Na wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Kisha Yesu akawaambia, ni mimi. Haraka Yesu akazungumza na kujitambulisha mwenyewe. Askari na polisi wa hekalu wakapigwa na nguvu ya Mungu na kuanguka chini. Luka sura 22 mstari wa 52 hadi 53, tafsiri ya NKJV inatuambia, Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye mpanga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono. Lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Hebu tambua kauli hii. Hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Yesu alielewa kwamba mamlaka ya giza ilikuwa kazini, na watu hawa waliokuja kumkamata hawakuja kwa ari yao wenyewe, bali ya Shetani. Yesu alikabiliwa na mashtaka 6 ndani ya saa chache tu, na hakuna hata moja waliomkuta na hatia. Kuhani mkuu alilazimika kuunda kitu kinyume na Yesu kutokana na hasira, akisema, amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa mmesikia hiyo kufuru yake. Rejea Mathayo sura 26 mstari wa 65. Saa chache baadaye alisulubiwa msalabani. Ashukuriwe Mungu, alijitoa kwa kutaka kwake mwenyewe. Rejea Yohana sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 18. Kesi ya haraka, sheria zisizo na msingi wowote, na uongo na hila ambazo hazikuhakikiwa leo si mambo mapya. Hivyo tunalazimika kuingia magotini na kuomba kwa bidii katika Roho, tukitamka kwamba miji yetu inatawaliwa na nuru ya Injili na kufanya kazi kwa nguvu ya haki. Tuna mamlaka na Yesu ni Bwana wa wote. Simama kwa ajili yake na kanisa lake kila mahali. Maungamo. Nakataa kuonewa kwa sheria na matamko ambayo yako kinyume na Ukristo na kinyume dhidi ya kuhubiriwa kwa Injili. Badala yake, nachochewa ndani yangu kuomba kwamba vitendo viovu, mipango, sera na mbinu za shetani kuwachanganya na kuwaharibu watu wa Mungu na kinyume na kuhubiriwa kwa Injili kote duniani kuna katiliwa mbali na kuwa si chochote katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, na unasema, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani.
Na pia kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 12 tafsiri ya Amplified Classic inasema, wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.